Na karibu ndugu mtazamaji katika siku ya leo. Leo ni siku nzuri kabisa ambayo nakuletea somo maalum na ni nzuri sana. Watu wameniuliza kuhusiana na kitu gani ambacho unaweza ukapaka kwenye mkate. Ni kitu gani ambacho unaweza ukapaka kwenye mkate wako kama unavyoonekana. Huu ni mkate wa brown, yani brown bread, na najua wengi wetu tunatumia mkate. Najua kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukapaka kwenye mkate wako ili uweze kunoga na breakfast iweze kwenda vizuri. Mimi leo hii tunaenda kuangazia vitu vile ambavyo vinapatikana katika mazingira yetu ya kila siku, tena kiurahisi zaidi, ambavyo wengi tunavitumia. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, nimekuletea vitu vitatu. Kwanza nina asali kama inavyoonekana, lakini pia ninayo Blue Band kama inavyoonekana. Watu wengi wanapaka Blue Band kwenye mkate na wengine wanaweka kwenye uji. Sasa leo tunaenda kuangalia kwamba je, inafaa hii Blue Band kupaka kwenye mkate wako ili iweze kunoga? Pia tunayo peanut butter kutoka Red Gold au tunaita siagi ya karanga. Sasa leo pia tunaenda kuangalia je, siagi ya karanga je, inafaa kupaka kwenye mkate unayotumia ama la? Kimantikio sasa nina vitu vitatu ambavyo vinatumika sana katika mazingira yetu ya kila siku. Sasa twende kazi. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa nimepaka kwenye mikate kama unavyoona nimepaka asali, nimepaka peanut butter, nimepaka Blue Band. Je, kati hawa jamaa watatu yupi ambaye ni sahihi au kipi ambacho utakuwa utumie katika mkate wako ili iweze kunoga? Sasa tunaanzia na asali kama inavyoonekana. Asali kuweka kwenye mkate au kupaka kwenye mkate inafaa, isipokuwa sasa ni kwamba kwa wale wenye kisukari hawatakiwi watumie huo mchanganyiko kama inavyoonekana. Yaani nimechukua asali nikaweka kwenye mkate. Kwenye mkate, ingawa ni mkate wa brown, maana pia lazima tujue aina gani ya mkate unatumia. Nitakuja kuelezea aina za mikate ili uweze kujua ni mkate gani ambao unafaa. Sisi tumechagua mkate wa brown au brown bread au mkate wa kahawia. Sasa huu mkate tumeweka asali na hii asali ina sukari. Kwa hivyo kama ina sukari aina ya glucose, na pia ngano pia ina sukari, na pia kuna hamira. Unaona, sasa hii inakuwa haimfai sana yule mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, lakini pia yule ambao mwili unavimba inakuwa haimfai sana. Kwa hiyo huu mkate utamfaa mtu yule ambaye hana ugonjwa wa kisukari, lakini pia mwenye uzito mkubwa, obesity, asitumie sana mkate uliowekwa asali. Umeona? Nisikilize vizuri, kwa sababu anaweza akafumuka zaidi. Ingawa mkate wa brown inakambalishe, kwa hivyo sukari yake itafyonzwa taratibu, lakini still mwisho wa siku inaenda kuzidisha au kuongeza sukari pamoja na uzito mkubwa. Kama wewe una uzito mkubwa, usichukue asali ukaweka kwenye mkate, labda utumie mkate wa brown peke yake pasipo asali. Lakini kwa mtu mwenye ugonjwa wa kisukari asichukue asali akaweka kwenye mkate wa brown, inakuwa sio nzuri sana, sukari yake inaweza ikapanda. Kwa hivyo basi hawa watu wawili wawe makini zaidi. Kwa hivyo kwa mtu ambaye hauna ugonjwa wa kisukari, basi huu mkate ambao umewekwa asali unakufaa. Lakini tunapokuja kwenye aina ya pili ya mkate ambao tumeweka siagi ya karanga au tunaita peanut butter, hii inakufaa vizuri kabisa kwa sababu inayo mafuta omega ya 3 ambayo ni nzuri sana kwenye mishipa ya moyo, lakini pia ni nzuri sana kwenye ubongo, brains, unaona, kwenye neva za fahamu. Kwa hiyo itakusaidia sana. Kwa hiyo mwenye uzito mkubwa pia anaweza akaangukia hapa. Kwa mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari sasa hii inamfaa zaidi. Kwa hivyo hii naipendekeza sana sana, naipendekeza sana itumike pamoja na asali pia naipendekeza sana itumike, kwa sababu zote ziko vizuri katika kujenga afya zetu. Sasa hebu tuje kwenye jamaa watatu huyu ambaye tumeweka nini? Tumeweka Blue Band. Je, hii Blue Band inaweza ikafaa katika kuweka kwenye uji pamoja na mikate? Ukiangalia vizuri haiwezi kamwagika kwa sababu haya ni mafuta ya mimea, ni vegetables oil. Unaona? Lakini yameganda kama unavyoona, ni sawa na mafuta ya margarine. Nafikiri mnayafahamu vizuri mafuta ya margarine. Unakuta wameweka kwenye mandoo makubwa, kuna madogo na kadhalika. Haya unakuwa unachota tu, ukishachota namna hiyo unaweka kwenye sufuria, unapikia vizuri kabisa, inakuwa yanayeyuka hadi unapata raha fulani hivi.
Lakini haya mafuta yote, yani mafuta ya margarine yale ya dukani pamoja na haya mafuta kama ya aina Blue Band, hayafai kwa afya yako, ni hatari vibaya mno. Nami leo naenda kukuelekeza ni kwa sababu gani hayafai kwa afya yako. Haya mafuta kama ulivyoona, haya ni mafuta ya mimea, ni vegetables oil. Na tunasema kamwe mafuta ya mimea hayawezi yakaganda, hayawezi kuwa ya mgando kama unavyoona hii hapa, hii Blue Band haiwezi kuwa ya mgando hata siku moja. Sasa imekwaje mpaka yamekuwa ya mgando? Unaona, ina maana mpaka wayatoe katika hali ya kimiminika mpaka yaje katika mfumo wa mgando kama unavyoonekana, inakuwa tayari ni hatari kwa afya yako. Tunasema kuna aina mbili za mafuta kisayansi. Kuna mafuta ambayo yako katika hali ya mgando, tunaita saturated fat. Haya mafuta ni mafuta ambayo yako katika hali ya mgando katika joto la kawaida, unaona, katika mazingira ya kawaida yako katika hali ya mgando. Hydrogen atom zao ni ngumu sana. Mifano ya haya mafuta ni pamoja na mafuta ya coconut oil au mafuta ya nazi. Kama unavyoona ni ya mgando kabisa katika joto la kawaida. Na haya mafuta ndio tunashauriwa tuweze kukaangia vyakula kwa sababu yanastahimili joto kali, unaona, kwa sababu ni ngumu. Lakini pia kuna mafuta ya siagi, samli ya wanyama. Hayo yote ni mafuta ambayo yako katika hali ya mgando, tunaita saturated fat. Na aina ya pili ya mafuta ni mafuta ambayo yako katika hali ya kimiminika, tunaita unsaturated fat. Haya mafuta ni mafuta ambayo yanatokana na mimea kiujumla au mbegu za mimea kiujumla, kama mbegu za alizeti, mbegu za mahindi, mbegu za soya. Sasa haya mafuta mara nyingi yako katika hali ya kimiminika, unaona, hayawezi kuwa ya katika hali ya mgando. Sasa hao wataalamu, ili yawe ya mgando, kuna processing au mchakato ambao unafanyika. Wanayachukua hayo mafuta, kwa mfano mafuta ya alizeti au pamba, alafu wanayachoma kwenye joto kali sana. Hii process kiutaalamu tunaita ni hydrogenation, yani inachomwa. Baadaye wanachukua kemikali aina ya nickel wanaongezea kwenye hayo mafuta. Wakishaongezea kwenye hayo mafuta, haya mafuta yanakuja yanakuwa pamoja, yanakusanyika yanakuwa pamoja na kutengeneza ugumu kama unavyoona hapa. Sasa ukiangalia hii ina rangi, wameongezea color, wameongezea hata ladha ambazo ni artificial, sio natural, wameongezea humu ndani. Sasa haya hapa hayafai kabisa, na ndio haya margarine ambayo tunayatumia kila siku. Please usije ukatumia margarine, ni vyanzo vya magonjwa mengi sana kama pumu, yani asthma, magonjwa ya presha, kisukari, vidonda vya tumbo, upungufu wa nguvu za kiume. Na haya mafuta unaweza ukayakuta kwenye baadhi ya vyakula wanakuwa wanasindikia, au unakuta wameyatengenezea wakayaweka humu. Mfano unaweza ukakuta kwenye baadhi ya keki, kwenye popcorn, kwenye flax, kwenye hizo frozen pizza, kwenye biskuti za mikate, unaona wameweka. Kwa hivyo hivyo vitu ukiviona achana navyo. Na aina hii ya mafuta ni kama vile Crisco oil pamoja na hizi Blue Band. Kwa hiyo sishauri mtu kuchukua Blue Band na kupaka kwenye mikate, bali utumie peanut butter au siagi ya karanga kwenye mkate, aidha utumie asali. Kwa hiyo unachukua asali yako unamimina vizuri kwenye mkate wako safi, alafu unaweza kula sasa vizuri kabisa. Aidha unaweza ukachukua peanut butter hata ukaweka, alafu ukatumia namna hiyo. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza ni kitu gani ambacho utakao uweke kwenye mkate wako. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment, ili pindi tunapoweka video zetu zingine basi uwe wa kwanza kuviona na kuvitazama. Nikushukuru kwa kuchukua muda wako na kutazama video hii mwanzo mwisho. Mungu akubariki sana. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine. Bye bye.